Kiongozi wa kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS Ahmed al-Sharaa ameteuliwa kuwa rais wa mpito wa Syria ikiwa ni takriban siku 53 zimepita tangu uongozi wa Bashar al-Assad kuondolewa madarakani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana Januari 30, 2025 na msemaji wa Kamandi ya Operesheni za Kijeshi nchini Syria, Kamanda Hassan Abdel Ghani, imesema Ahmed al-Sharaa atakuwa rais wa mpito na ameidhinishwa kuunda baraza la kutunga sheria za muda. Nanukuu, "Tunatangaza kuteuliwa kwa Kamanda Ahmed al-Sharaa kuwa mkuu wa nchi katika kipindi cha mpito. Atachukua madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Syria na kuwakilisha nchi katika majukwaa ya kimataifa, imesema taarifa hiyo. Rais ameidhinisha kuunda baraza la kutunga sheria la muda kwa awamu ya mpito ambalo litafanya kazi zake hadi katiba ya kudumu itakapotungwa na kuanza kutumika. Mwisho wa kunukuu. Al-Sharaa ndiye aliyeongoza mapinduzi ya kumng'oa madarakani Rais Bashar al-Assad mnamo Desemba 8, 2024. Kufuatia kuondoka kwa Assad, Al-Sharaa amechukua nafasi ya uongozi katika serikali ya mpito ya Syria. Kiongozi katika agizo lake la kwanza amesisitiza umuhimu wa kuunganisha makundi yenye silaha nchini humo, akitaka silaha zote zikiwemo zile zinazoshikiliwa na vikosi vinavyoongozwa na Wakurdi kuwekwa chini ya mamlaka ya serikali. Nanukuu, "Hatutaruhusu kabisa kuwepo kwa silaha nchini nje ya udhibiti wa serikali, iwe kutoka kwa makundi ya wanamapinduzi au makundi yaliyopo katika eneo la SDF, amesema kiongozi huyo. Al-Sharaa pia ametoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa vilivyowekwa wakati utawala wa Assad, akisema kwamba hatua hizo zinaadhibu watu wa Syria badala ya uongozi wa zamani. Ameomba msaada wa kimataifa katika kushtaki uhalifu uliofanywa na utawala wa Assad na kurejesha mali zilizoibwa kutoka kwa Wasyria. Pia amesema nia ya kuepusha mzozo na Israel, akieleza kuwa Syria haitatumika kulenga nchi nyingine na kusisitiza haja ya masuluhisho ya kidiplomasia ili kuhakikisha usalama katika taifa hilo. Vilevile ameahidi kulinda madhehebu yote madogo ndani ya Syria, kutetea kuishi pamoja na umoja. Amekiri hitaji la kujenga upya taasisi za serikali na kuandaa katiba mpya, mchakato unatarajiwa kuanza muda wowote kuanza sasa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.